Ya Kenya pale mjini Mombasa, hali inaripotiwa kuwa tofauti. Mtazamaji, bado kuna tatizo katika mfumo wa uchukuzi wa abiria. Tunajiunga sasa na mwandishi wetu Francis Mtalaki na tupashe mengi zaidi kuhusiana na hili. Mtalaki, hapa Nairobi hali inaripotiwa kwamba kidogo tu kumerudi katika hali ya ukawaida. Je, katika kaunti ya Mombasa kukoje?
Na hapa katika kaunti ya Mombasa afueni ipo, lakini kwa chini mno kuhusiana na masuala ya uchukuzi, hususan ni kwamba hapa sasa baadhi ya wakazi wamelazimika kutumia tuktuk kuweza kusafiri. Kama unaweza kuona lipo katika barabara hii ya Kenyatta Avenue, barabara muhimu sana katika kaunti hii ya Mombasa. Iwapo unataka kuondoka na kuingia mjini Mombasa, ndio barabara ambayo inaweza kukaribisha kaunti ya Mombasa, na pia wengi wanaweza kuitumia kuweza kuelekea kama maeneo kama vile kaunti ya Nairobi, kaunti za Migori, Kisumu. Hii ndio barabara ambayo unaposafiri kutumia basi unaweza kuitumia. Vituo vingi vya mabasi vipo katika barabara hii, na hapa nilipo basi nipo na baadhi ya Wakenya ambao labda nitaweza kuongea nao, wanaweza kunieleza ni vipi basi wameweza kusalia hapa kwa muda kiasi gani. Mami, tueleze majina yako, wewe ulikuwa umekuja kuenda wapi?
Mimi nilikuwako, kwa majina naitwa Rehema, nilikuwako nilikuwa natoka Kongowea, nimepigiwa simu kuwa kumefiliwa Voi, na nilikuwa naenda zangu Voi kwa mazishi, lakini kutoka Kongowea mpaka hapo, imagine nimetoa 300 mpaka hapa, na hapa nimekwenda stage ya Voi hakuna magari, magari ni 800, 1000 mpaka ya kufikisha Voi. Sasa mimi nawanda mtu umefiliwa, lazima uende kwa maziko, hakuna magari, hata hatujui tutafanya nini. Yani tumedangana, hatujui tutafanya nini, eh? This is really a hazard. Yani imefika mwisho kabisa.
Asante sana kwa muda wako. Na pia wapo baadhi ya Wakenya hapa, nipo katika kituo cha Otange hapa, wana mioyo nataka kusema, labda wewe ukiangalia hivi tafadhali nitakuja tu hapo. Wewe nieleze majina yako, alafu ulikuwa unasafiri kwenda wapi na mbona huja kwenda?
Nilikuwa naenda Magongo bana, tafadhali serikali tuwaomba, hapo Mombasa kumekuwa na shida ya kutravel. Sasa katika hali ya kutravel hapa imekuwa ni shida kubwa sana. Nyumba huwa inajengwa, haijengwi siku moja, inajengwa kama siku mbili tatu. Tafadhali saidieni hao watu.
Asante sana. Labda tuweze kutoka ndio tuweze kuonyesha watazamaji wetu vitu. Tutoke kidogo hapa tafadhali. Na mkakani, kama unaweza kuona hapa, wapo watoto wadogo hapa. Tafadhali tusonge nyuma kidogo ndaomba. Wapo watoto wadogo hapa ambao wameweza kulala. Tukiotoka kidogo jamani, tafadhali jamaa. Kama unaweza kuona ni baadhi ya mizigo hii ambayo iko hapa, na katika eneo hili brother, toka kidogo. Katika baadhi ya mizigo hii ambayo ipo hapa, wameweza kuniambia kwamba wameweza kulala hapa kuanzia sasa, hawajaweza kwenda hadi kaunti kama vile ya Migori. Naona fahamishwa katika eneo hili la basi la Otange wanaelekea katika maeneo ya Migori vile, na labda niweze kuongea na baadhi ya walioko hapa. Labda wewe mami, tueleze jina lako na umekuwa hapa kwa muda kiasi gani?
Kwa majina naitwa Edna Kwamboka, nilikuja hapa jana saa 5 mpaka saa hii bado sijasafiri.
Asante sana. Labda niweze kuja upande huu kwa sababu naona kuna wengine wanapata ugumu kwa njoo hapa, labda wewe utueleze mengi. Wewe ulikuwa unakwenda wapi?
Mi nilikuwa nimetoka Jomvu, naitwa Ann. Jana tulikuja hapa tukaambiwa gari itatoka, lakini gari haikutoka. Tulilala hapa tunateseka, hata tu kula jana. Sasa sijui tutaenda ama tutaenda, tujaambiwa chochote, hata hatujui bado tuko hapa. Tuliambiwa tukuje saa 5, saa inaelekea saa 7 tujaenda hata.
Labda wewe ulikuwa unasafiri ukienda wapi?
Mimi nataka nimembuku gari ya kwenda Nairobi, lakini sasa nina shida kufika hapa, nimetumia 250 na shangaa ni kama natoka mbali. Kama laini hiyo mipango ni mizuri, lakini tutengenezewe, twaumia.
Na wewe labda wewe pia ulikuwa unakwenda wapi? Mama, jina mwanzo.
Mimi kwa majina naitwa Pastor Isaya. Nilikuwa na safiri kwenda sehemu za Kuria na nimekuwa hapa kutoka jana na jamii yangu yote. Tumekaa hapa, tumelala hapa na watoto wadogo, watoto ndio hao hapa. Mpaka saa hii hatujaambiwa tunaenda ama hatuendi, na tunashindwa sasa tutafanya nini? Maana tulilipa pesa na tuliambiwa turudishiwe pesa, tukaambiwa ofisi haina pesa. Sasa tunashindwa tutatumia njia gani? Kwa hivyo tungeomba kama basi haiendi turudishiwe pesa zetu, alafu tuone mahali tutaenda. Maana mimi nilitoka Ukunda, nilitumia pesa nyingi, shilingi 2000 kutoka Ukunda mpaka Mombasa. Na saa hii nimelala hapa na jamii yangu, watoto wangu wote, na tuko na sherehe nyumbani na inafanyika kesho.
na hatujui vile itakuwa.
Suluhu ungependa nini?
Suluhu ningependa serikali iweze kuregeza kamba, at least tuweze kufanyiwa usafiri, alafu waendelee kutengeneza magari yao polepole, kwa sababu sasa sio magari yanateseka, ni sisi wananchi tunateseka. Tumelala hapa hatujakula chochote, na watoto wameumwa na umbu na tunapata shida. Kwa hivyo tungeomba serikali iweregeze kamba, alafu waweze kutengeneza magari yao polepole ili tusiumie wananchi.
Asante sana. Labda wewe majina yako alafu uteleze.
Yangu naitwa Collins Ochieng Opio. Mi ni mzaliwa wa Migori County, Awendo County, lakini nilikata gari juzi. Jana ilikuwa iko na hiyo the same problem, lakini mimi mwenyewe naomba tu kama tunaweza safiri hiyo gari, hata tujaona hiyo gari ilikuwa hapa, lakini ikatoka, ilikuwa mashida shida ya madriver sijui nini. Alafu sisi, mimi mwenyewe kwa maoni yangu, ili serikali wasaidie sisi kama watu ambao tuko kwa mapato ya chini, walegeze kamba wa jamaa warekebishe haya maneno, alafu usafiri iwe mazuri, kwa sababu nilitarajia kusafiri jana, lakini hata hakuna hata watu wananipigia simu kila mara, hata saa hii sijafika kwetu nyumbani. Mimi naitwa Collins Ochieng pia nashukuru tu hivyo, lakini hiyo maoni yangu ndio hivyo tu, serikali walegeze kamba, hawa jamaa watengeneze haya maneno haya mazuri. Asante.
Ukisonga hivi kidogo, labda wewe njoo hapa sasa. Labda wewe umekuwa hapa kwa muda kiasi gani?
Mimi nimeishi hapa kwa muda mrefu kidogo hapa Bamburi, lakini kwa saa hii mimi naitwa John Saha. Kwa saa hii nilikuwa naenda sehemu za Rabai ndio kwetu, lakini usafiri ni tabu. Na kwa maoni yangu mimi nilikuwa nasema hizi sheria si mpya na ni kwa manufaa sisi wananchi. Kwa hivyo wenye matatu wa implement mara moja warudi, ili kwa sababu sheria zikifuatwa itakuwa ni usalama kwetu sisi. Ndio maoni yangu.
Asante sana kwa muda wako. Labda tukisonga hivi kidogo labda. Na Mkakanik, tupo hapa na ile mambo nilikuwa nakueleza ndio haya sasa. Watoto wako hapa, wameweza kulala hapa kuanzia usiku kucha jinsi wazazi wao wameweza kusema, na wengine bado ndio wanakula chakula kama vile wanajipatia ndizi angalau waweze kuendeleza kujistiri hapa kidogo katika shughuli mbili tatu hivi kuhusiana na masuala ya usafiri, lakini ni changamoto. Na kwa ujumla nikiweza kukufahamisha kuhusiana na mambo ya usafiri katika kaunti hii ya Mombasa, magari ya usafiri kama vile zile Nissan ambazo wengi wameweza kuzitumia hazipo kwa sasa. Wengi wanatumia tuktuk kama hizi ambazo ziko hapa, lakini kwa bei ghali mno. Na hiyo ndio taswira ambayo tupo nayo katika kaunti hii ya Mombasa. Mimi ni Francis Mtalaki, kwako Kakanik.
Labda hali iko hivyo hivyo kwa yale makampuni yote ya usafiri wa masafa marefu.
Naam, hali ndio hiyo kwamba baadhi ya mabasi ambayo yanasafiri kuelekea kama kaunti ya Nairobi na Migori, kama hili basi la Utange halijaweza kusafiri, ndio maana unaweza kuona kwamba hawa abiria wamekuwa hapa jinsi walivyoweza kusema kwamba kuanzia jana wamekuwa hapa, leo wapo hapa, bado wanaendelea kusubiri, na ni hali ambayo kwao inakuwa changamoto kuhusiana na masuala ya usafiri, na wanasema kwamba inachelewesha mambo yao ya kila siku. Walikuwa wameweza kupanga kuweza kuhudhuria familia kuhusiana na masuala mbalimbali. Kuna wengine pia wanaenda kuomboleza lakini hawawezi, wanalazimika sasa kurudi nyumbani, na hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini pia wapo baadhi ya Wakenya ambao wanakubaliana na Waziri Fred Matiang'i na sheria za Michuki kwamba ni lazima ziweze kutekelezwa ili kuweze kuwa na hali shwari tu katika masuala ya uchukuzi katika taifa hili. Lakini kwa ujumla ni kwamba katika kaunti hii ya Mombasa bado changamoto ya usafiri ipo na kwa kiasi kikubwa, kwani baadhi ya wasafiri wengi tu wanalazimika sasa kutumia magari ya kibinafsi. Tulielekea katika maeneo ya Kongowea pale Lights, tunaona kwamba wale ambao wanaelekea katika kaunti ya Kilifi kama mjini Malindi, sasa inawalazimu kuweza kuabiri magari ya kibinafsi, na ile ada wanayolipishwa ni ya juu mno, na wengi wakilalamika wakisema kwamba endapo basi serikali haitaweza kufanya kuhakikisha kwamba suluhu imeweza kupatikana na wamiliki wa matatu waweze kurekebisha kile ambacho kinastahili, basi huenda